Mimi nitaanza na mada ya Kindiki na Gachagua ama mambo ya Mount Kenya. Ruto ni mwanaume, na mimi kila wakati nawaambianga kwa hii bunge ya kwamba William Samoei Ruto Kipchirchir, William Samoei Ruto Kipchirchir, kijana wa Sugoi, huyo jamaa kama hii akili Wakenya wangekuwa nayo yote, tungekuwa tunakaa tu kwa hewa, kwa hewa juu, kwa sababu William Samoei Ruto ni mtu anafikiria ile kitu wewe unafikiria saa hii. Ruto alifikiria wakati alikuwa primary, nitafanya nini? William Samoei Ruto amekaa chini wakati wa kuchaguana madeputy president, Kindiki akashinda mara ngapi? Mara tatu. Gachagua alikuwa na pesa, Kindiki hakukuwa na pesa. Kamwambia sawa, we Gachagua kuja, wacha nikutumie kama ngazi, nitamalizana na wewe hivi karibuni. William Samoei Ruto amemake sure Mount Kenya raundi hii hamtapiga kura kwa box moja, mpende msipende, mnajifanyanga wajuaji. Tumewaletea Ruto wa discipline huko huko. Sasa Mount Kenya, huko Mount Kenya tumemtumia vampire ambaye anaitwa William Kipchirchir Ruto.
Hapo rudia, rudia. Hey. Rudia hapo. Asamoi ni kijana ya wapi?
Huyo ni vampire, kijana wa Sugoi.
Bas.
Kijana wa Sugoi, fanya kazi, gawanyisha watu katikati, wapasuke.
Ehe. Ndio hiyo. Kindiki na bas.
Kindiki na Gachagua, kuna timu ya Gachagua, kuna timu ya Kindiki. Ruto, endelea hivyo hivyo. Watu wa Mount Kenya wanaonanga watu wengine hii Kenya kuwa takataka, hawaheshimu kabila zingine, wanasemanga hao ndio kusema, hao ndio wafanyabiashara. Ruto, tenda zote peleka Nyanza, peleka Western, zingine peleka Mombasa. Mount Kenya funga hiyo mwanya, funga
Enda kanisa.
funga. Tunataka watu pia wajue uchungu ya kuwa upinzani. Sasa Mount Kenya wako upinzani, tunataka wasikie uchungu ile wakati tunatumanga application ya kazi tunanyimwa, hata wakileta wanyimwe, ndio wajue ukiwa kwa upinzani unafili namna gani. Na hiyo kazi tumepatia mandate William Samoei Kipchirchir Ruto kutoka Sugoi.
Sugoi.
Kabiliana tuna one on one, mtu akiinua kichwa konga.
Kama kina kitu
Gachagua akiinua kichwa usiweke tishu kwa choo kwa rumu yake, aende choo hivyo, hata maji umkatie. Kwa hiyo asifulashi hiyo kinyesi yake, imunukie huko ndani.
imunukie hapo.
Kindiki ni mwanaume. Kindiki mimi namsupport.
Ni mwanaume.
Mimi Kindiki namsupport 100%. Si ya kwamba amenisaidia. Watu watageuza waseme na support Kindiki kwa sababu alinisaidia. Venye Omosha amesema, chukua picha ya Gachagua, piga picha, weka hapo. Chukua Kindiki, sasa tunauza sura. Nani itaenda na pesa mingi? Wewe unaweza nunua Gachagua hata 100. 100 unanunua Gachagua.
Wanaweza wasitue na watoto.
Kindiki, chukua picha ya Gachagua usitue nao watoto wamekataa kunywa uji. Kama mtoto hataki kunywa uji, chukua picha ya Gachagua weka hapo, mtoto atamaliza uji.
Chukua picha nani?
Hata kama una sukari atakunywa.
Mwambie Kindiki amekusikia.
So mimi nasema Kindiki, hiyo kazi umepewa na watu wa Mount Kenya. Don't let down watu wa Mount Kenya. Unganisha Mount Kenya, wale watakubali wakuje kwako na wale hawataki waende. Na Ruto, mimi nakwambia hivi, nilikuwa kwa hii bunge, wewe ile kitu unafanya, nimeona watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wanaenda kutafuta hii kiti ya president na torch, kupata itakuwa shida. Ndio imefika mwisho, wakati kiti imetoka Mount Kenya ikaenda hapa Sugoi, na unajua Sugoi inapakana na Nyanza na Western. Kwisha. Sasa sisi kama Waluhya tujipange, Natembeya jipange hapo, Eugene Wamalwa ujipange, Wajackoyah ujipange, Msipojipanga mimi nitawapanga. Tunataka uongozi ikitoka Sugoi iingie Nyanza, ikitoka Nyanza iteremke Western.
Umeharibu.
Mr. Speaker, mimi ndio naongea, utangojea ukuje uongee yako. Mr. Speaker, kulingana venye Ruto anakabiliana na watu wa Mount Kenya, wanasemanga hao ndio wengi. Tunataka census, wakikuja kuhesabu watu, Ruto utoe idadi ya kutosha na idadi kamili. Hao watu wa Mount Kenya wanachezana na akili yetu.
Peti peti odhoge.
Kila siku wanasemanga tu ati hao ndio namba 1 Kenya mzima, na ndio wamama wa Mount Kenya wanalia, wanaume hawaperform kwa kitanda. Na kule Western tunazaa mapacha, na kule wanakunywa mkuka, wanakunywa nini, inji haifanyi kazi, imelala, na wengi wanakufa kwa mratina. Kwani hao watu hawakufangi? Wakikuyu hawakufangi, kila siku wanakuanga tu ndio namba moja au ndio namba moja. Ruto ukitoa census, toa kamili. Tunajua Mluhya ndio namba 1 kwa population hii Kenya. Number 1. Mluhya ndio number 1. Angalia Mombasa, Waluhya Kenya mzima, Waluhya wako. Waluhya tuko na kura zaidi ya milioni 10. Ni venye hatujajipanga. Tujipange, tuchukue uongozi, turudi hii Kenya. Nikimalizia kwa mambo ya nchi anaitwa nani?
Ona majoni.
Masengeli. Mr. Speaker, Masengeli pia ako na uoga. Na Masengeli Ruto amemwambia usiende. Ruto ndio deep state. Na Ruto ndio amemweka hapo. Masengeli anajua vijana walipotea na hawajaipatikana. Unaenda unaulizwa kijana fulani ako wapi, utajibu namna gani? Masengeli hawezi enda kotini, mtangojea. Hii Kenya, hii Kenya, Mr. Speaker, tumejua sheria iko kwa maskini, lakini kwa tajiri haifanyi kazi. Unaona hata jaji mwenye ako na hiyo kesi, mabodyguard wa Masengeli wameanza kumuuliza, wanauliza mabodyguard wake, huyo jaji anakaa wapi? You never know, utasikia huyo jaji tena amepotea. Na nimesikia Mr. Sami amesema ati Koome, Martha Koome atusaidie. Koome hawezi tusaidia. Ndio mama mpumbavu sana. Koome kama yule mama wa Soweto alienda na document akaweka kwa meza lori mzima, Koome akasema wote. Sasa hii haiji Koome ndiye atasaidia. Huyo mama ndio sasa fake, ndio mimi sitambui huyo mama. Mimi nasema mbele ya media, Martha Koome hajasaidia Kenya. Hii maneno ya vijana wenye wameuliwa hii, angekuwa mama mzuri, angetokea asimame kitete aseme Wakenya sio vizuri kuuliwa. Ushasikia akiongea? Sasa hii ya huyu kwenda kotini ameitwa mara ngapi ndio ataenda. So Mr. Speaker, tukae tukijua sisi kama vijana tusipojitetea, tusipoungana. Na mimi nataka niambie Gen Z, Gen Z ndio dawa ya hawa watu.
Hapo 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 hapo.
Kama Masengeli hataenda kotini kesho, Wednesday, Gen Z, endeni kwa ofisi, endeni huko kwa ofisi, aende ama mumsalimie.
Eh, hivyo
Mambo ni mawili.
hivyo.
Kenya ukikataa kufanya venye watu wanataka, kuna kizazi ambayo inaitwa Gen Z na wako tayari kukusalimia. So kama huyu mzee ataenda kotini, Gen Z, mimi nimepiga kipenga, fanyeni ile kazi mlifanyia wabunge. Thank you very much.